Ni mwendelezo wa ripoti za michezo hapa Zanzibar kwenye Kombe la Mapinduzi Cup, ambapo leo mtanange kati ya Yanga na Taifa Ya Jang'ombe utachezwa usiku, ambapo miongoni kati ya timu zenye muamko wa mashabiki wengi hapa Zanzibar ni Taifa Ya Jang'ombe kwa hapa Zanzibar, na leo watakutana na mabingwa wa Kombe la Mapinduzi Cup ambao ni Yanga. Sasa kabla ya kuelekea mchezo huo ambao utachezwa leo usiku, tumepata nafasi ya kumpata kocha wa timu ya Taifa Omar Khamis, ana yepi ya kujitetea kuelekea mchezo wa leo kati ya Taifa Ya Jang'ombe pamoja na Yanga.
Nafikiri mechi yetu leo dhidi ya Yanga nafikiri itakuwa ni mechi moja ni ngumu sana kuliko ya KM. Tunacheza kwa sababu tunacheza timu ambayo kubwa, lakini vivyo na sisi tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuikabili Yanga, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tuondoke na ushindi kwenye mechi ya leo. Ni sawa, wao wataingia na ukubwa wetu, wao wataingia na ukubwa wao kwa sababu ni timu kubwa. Sisi tutaingia na udogo wetu kwa sababu Taifa Jang'ombe ni timu ndogo kuliko Yanga. Lakini vile vile mimi mwenyewe vile vile Yanga naijua, Yanga naelewa, Yanga nishakutana nao mara mbili. Mara mwanzo nafikiri nilikuwa ni kocha msaidizi, ilikuwa ni sherehe za Mapinduzi. Kocha wangu mkuu alikuwa ni Malali 50, tukaweza kufunga goli mbili, goli moja kwa bila, goli anafunga Mrujanja. Mechi ya pili tukakutana tena Yanga kwenye uwanja wa Uhuru. Mimi nilikuwa ni kocha mkuu wa timu ya JKU. Vile vile Yanga tukaweza kufunga tena goli mbili bila. Magoli akifungwa Emmanuel Martin. Na hapo Emmanuel Martin alipohamia Yanga. Kwa hiyo na uzoefu mzuri sana kuifunga Yanga. Hilo ni kweli, mchezo leo mimi kwangu ni kama finali. Wachezaji wangu mpaka sasa hivi wako vizuri na wana hamu ya mechi ili kuonesha uwezo wao, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda mechi ya leo. Unajua kusema kweli mechi ya juzi tulichanganya wachezaji kwa sababu tuna vijana ambao tunataka kuwasajili male machipukizi. Nafikiri juzi kama mechi ya juzi uone ile kuna machipukizi kama watatu hivi. Na mmoja ambaye ndio alifunga goli la kusawazisha. Lakini vile vile tukachukua kuna beki tatu ambayo tumemuongeza mara hii ni chipukizi mwingine. Kwa sababu lengo letu sasa hivi hapa tunacheza Kombe la Mapinduzi, lakini vile vile ni kuiangalia timu yetu sisi kwa ajili ya ligi kuu ya Zanzibar. Lakini muhimu zaidi mechi ya leo ni kuweza kushinda na kuweza kuondoka na ushindi, ndio muhimu. Na tutaona hata kipindi cha pili tujiongezea nguvu timu yetu, tukaongeza kina Mudathir wakiongeza nguvu, lakini kila jambo lilikuwa linaenda kwa riski. Japo kila kifo kina sababu yake, lakini mtu kagongwa na gari, lakini mwisho, lakini siku ya siku Israeli ndio anakuwa ndo kazi yake, ndio mtoa roho.
Ripoti za michezo. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar. Naitwa Said Hamis.